Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, jina langu ni Farida Saif. Mwezi wa Dhulhijja ni wakati wa ibada adhimu ya hija. Ibada hii Qur'ani tukufu imesema ilifanyika kwa mara ya kwanza wakati wa Nabii Ibrahim, amani iwe juu yake, na baada ya hapo nabii huyu wa Mwenyezi Mungu alijenga Kaaba. Na pale tulipomwekea Ibrahim pahala penye ile nyumba, tukamwambia, usinishirikishe na chochote, na isafishe nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa khutufu, na kaa hapo kwa ibada na wanaorukuu na wanaosujudu, na watangazie watu hija. Watakujia kwa miguu na juu ya kila ngamia aliyekonda, wakija kutoka kila njia ya mbali. Sura Al-Hajj aya za 26 mpaka 27. Kinachovutia kuhusu Kaaba tukufu ni kwamba Mwenyezi Mungu katika aya iliyotangulia anaeleza kama ishara ya kwanza ya kibla cha kumwabudu yeye, na kisha anasisitiza umuhimu wa kuhiji. Pia kuna aya nyingine mbalimbali katika Qur'ani tukufu kuhusu kanuni na maelezo ya ibada za hija. Qur'ani tukufu inasema katika aya ya 96 ya sura Al-Imran, hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ibada ni ile iliyoko Baka, jina jingine ni Maka, iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa ulimwengu wote. Alama Tabatabai, msafiri mtukufu wa Qur'ani tukufu, anasema katika tafsiri yake ya Al-Mizan ya Qur'ani tukufu kwamba Al-Kaaba ni ya daraja zote za mwongozo na inaweza kusemwa kwamba hakuna yeyote anayefika daraja hiyo isipokuwa mja wa Mwenyezi Mungu aliyetakasika mbali na wokovu wa akhera. Kaaba inaongoza ulimwengu wa Kiislamu kwenye furaha ya dunia ambayo ni umoja katika umma wa Kiislamu. Kaaba pia inawaongoza wasiokuwa Waislamu kwa kuwaamsha kwenye ukweli kwamba Uislamu umewaunganisha watu wa rangi na kaumu tofauti na kuunda undugu baina yao. Hata hivyo, umoja ni moja ya malengo ya msingi yanayofuatiliwa katika hija. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. La kwanza, Kaaba ni chanzo cha uongofu unaopelekea furaha katika dunia hii na ijayo. Na pili, Kaaba ni mwongozo usio wa kundi fulani bali ni wa ulimwengu mzima. Katika tafsiri aya ya 96 ya sura Al-Imran, Sheikh Muhsin Qaraat katika tafsiri ya Qur'ani ya An-Nur ameangazia nukta kadhaa zikiwemo zifuatazo. Nukta ya kwanza, Al-Kaaba ndiyo pahala pa kwanza palipowekwa kwa watu kuabudu na kusali, nyumba ya kwanza ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa watu. Nukta ya pili, historia ya maneno ya ibada ni miongoni mwa vigezo vya kubainisha thamani ya eneo hilo. Historia ya maoni ya ibada ni miongoni mwa vigezo vya kubainisha thamani ya eneo hilo, nyumba ya kwanza ya ibada. Nukta ya tatu, baraka za Kaaba sio tu kwa waumini au jamii maalum bali ni kwa watu wote, nyumba ya kwanza ya ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa watu. Nukta ya nne, kuwa ni mahala pa watu wote ni ishara ya thamani kubwa ya Kaaba ambayo Mungu amewapa watu wote. Nukta ya tano, Kaaba ni chanzo cha uongofu kwa watu, ni yenye baraka na mwongozo kwa watu wote. Tunaishia hapo. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni AJ Online TV. Jina langu ni Farida Saif.
Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Abu Jadawi Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.